Turejee hapa jijini ambapo huenda maelfu ya watu wanaoishi katika ardhi za umma zinazodaiwa kunyakuliwa wakabaki bila makao endapo idara ya huduma za jiji itatekeleza maagizo ya mahakama kuwataka kutwaa ardhi hizo. Kulingana na stakabadhi zilizowasilishwa mbele ya kamati ya bunge la Seneti na mkurugenzi wa NMS Jenerali Mohammed Badi, ardhi zilizotajwa zitaathiri maeneo bunge 9 ya kaunti ya Nairobi, kama anavyotuarifu Gatete Njoroge.
Ilikuwa zamu ya mkurugenzi mkuu wa huduma za jiji Mohammed Badi mbele ya kamati ya bunge la Seneti kuhusu ugatuzi. Badi akifika kutoa taarifa kuhusiana na kufurushwa kwa wakaazi kutoka kwenye nyumba zinazomilikiwa na serikali ya kaunti ya Nairobi, mtaa wa Pumwani na Eastleigh, NMS ikisema uamuzi huo ulifuatia agizo la mahakama.
When this task was brought to NMS, since we do not have those powers to evict people, we refer the case to the Regional Security Committee to deliberate.
Badi hata hivyo alikana madai kuwa maafisa wake walihusika katika operesheni hiyo iliyowaacha wafanyikazi wa kampuni ya maji ya Nairobi bila makwao, akielekezea kidole cha lawama kwa polisi ambao hapo awali walikuwa wamekanusha kuhusika.
It's not NMS that does the actual eviction. As I said, it's a multi-agency team. If it is in that area, then it is the DC who takes charge of that operation.
How do you mobilize the police to come and evict your staff from a property that was put up by the same entity that you run?
We would have appealed if that was brought to my attention.
Badi aliyekiri kuwepo kwa jinamizi la umiliki wa ardhi jijini aliwaeleza wanakamati kuwa kamati ya usalama jijini ilitoa pia maagizo ya kubomolewa kwa majengo yaliyojengwa katika ardhi za umma zilizonyakuliwa katika maeneo bunge ya Lang'ata, Embakasi, Mathare, Makadara, Kamukunji, Kasarani, Starehe, Westlands na Kibra ambazo bado hazijatekelezwa.
I've seen some cases where they've been even 5 times allocation of particular lands. We usually refer them to go to court. We also present the same to CID for investigation. If they can.
Kulingana naye, suluhu la ardhi jijini lipo mikononi mwa vitengo vya usalama.
So this, obviously, we have given.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Is guaranteed property right.